Sana tuwaombee waliokuwa hai na tuombee wale ambao walikuwa mayiti. Hunaka ma fi taqyid inda ulama, hakuna taqyid kusema kwamba aliyekuwa mayiti asiombewi na yule ambaye aliyekuwa hai ndio aombewe. Ni mamoja kusema kwamba watu wanasema yule aliyekufa hawezi kunufaisha na yule ambaye aliyekuwa hai ndio ananufaisha. Aliyekufa hawezi kunufaisha na aliyekuwa hai pia hawezi kunufaisha, isipokuwa mwenye kunufaisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kanuni ya ahlul ilmi. Kwa hiyo kwamba sisi tunasema kwamba Qur'ani, innal Qur'ana, hakika Qur'ani yasilu thawabuhu ila almayit, zile thawabu zake zinakwenda kwa yule ambaye aliyekufa. Ijtima'u nnas, watu wamekusanyana katika swala zima la kuwaombea hawa. Je, jambo hili linakubalika kisheria au halikubaliki? Mtume sallallahu alaihi wasallam wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'du. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada na rehma Mwenyezi Mungu ampelekee mtume wake Muhammad salawatullahi wasalamun alayhi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kutupa afya siku hii ya leo kujumuika na vijana wema, watoto wema ambao wao wanajua thamani kwa kazi walizofanya wazazi wao. Wazazi wanafanya ni kazi kubwa sana. Yawezekana kwamba Mwenyezi Mungu akakupa maisha na ndio wakati huu Mwenyezi Mungu anaondosha wazazi duniani. Una lipi la kuweza kuwafanyia wazazi wako? Ni zaidi ya kuwafanyia yale yaliyokuwa mema, kuwatolea sadaka na kuwaombea dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape, awazidi kuwapa maisha yaliyokuwa mema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi za dhikri, za kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka za mashekhe zetu inshallah iwe ni sababu ya makaburi yao ni rawdat min riyadil janna. Pia Mwenyezi Mungu aweze kuwapa vitabu vyao kwa mikono yao ya kiume ya kulia. La siyama ala dhalika, Mwenyezi Mungu pia wafufue pamoja na Mtume Muhammad, na wajalie Mwenyezi Mungu inshallah kwa idadi ya watu ambao walimdhukuru Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya wao pia kuingia katika pepo bighairi hisab. Tanukulu maneno ya Imam Hassan al-Basri rahimahullah. Imam Hassan al-Basri anasema tafaqadu halawatan fi thalathati al-ashya, tafuteni utamu katika mambo matatu. Naamini hata biriani aliyotaka kula hapa ambayo ni sadaka haitoweza kuwa ina utamu kama mambo haya matatu ametaja Imam Hassan al-Basri rahimahullah. Na baadhi ya maulama samahu kibritun ahmar, ni ambaye aliitwa kibritun ahmar kwa sababu alipata bahati huyu Hassan al-Basri kuwezwa pia kuombewa dua na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Na baraka nyingine alipata Hassan al-Basri, alinyonya katika ziwa la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno yake yamekuwa na hikma sana. Sema tafaqadu halawatan fi thalathati al-ashya, tafuteni utamu katika mambo matatu. Utamu wa kwanza akasema fi dhikrillah, utamu wa kwanza upo katika kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Muhammad Ali Shuwairi anasema hunaka fihi thalathun mawatin anna Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi kama yusalli ala habibihi Muhammad. Kuna sehemu tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsalia mja wake kama anavyomsalia Mtume Muhammad. Na sala ya Mwenyezi Mungu hakuna yoyote ambaye anayeweza kuibeba au kuiandika kwa sababu inatoka kwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza fi dhikrillah, katika jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila walladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusalia wewe na malaika wake. Lakini na kule imekuja inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi, Mtume anasaliwa na Mwenyezi Mungu bila kufanya kazi, lakini wewe Mungu atakusalia ni pale unapomdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la dhikri si jambo dogo. Watu wamekusanyana hapa wanamdhikiri Mwenyezi Mungu, lakini yote shabaha Kwa idadi ya ndimi zetu kumdhikiri Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awapelekee marehemu zetu. Insha Allah Mwenyezi Mungu kwa idadi hii watawapelekea. Dhikri si jambo dogo. Imekuwa ni jambo la kawaida anapotajwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, utaona kuna ambaye ananyanyua simu, kuna ambaye anakwenda kulia na kushoto. Pia huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala dhikrullahi akbaru. Akbaru ni sighatu mubalagha ala wazni af'al. Kwa ukitazama maneno hayo, watu wengi wanafasiri kwamba wala dhikrullahi akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu ni kukubwa zaidi. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema wala dhikrullahi akbaru, wewe kutajwa na Mungu ni kukubwa zaidi kuliko wewe unavyomtaja yeye. Kwa nini? Antum fuqaraun ila Allah, nyinyi ndio wahitaji kwa Mungu. Mungu anahitajia nini kwetu sisi? Hakuna anachohitajia. Kwa jambo la dhikri si jambo dogo. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika Zadul Ma'ad ana maneno mengine anasema, innal abda la ya'ti yawm al-qiyamati bihasanatin amthalin jibal, kuna mwanadamu ambaye atakayekwenda siku ya kiyama atakwenda na mema mfano wa milima na milima, fayajidu lisanahu qad hadamaha kullaha alayhi, ataukuta ulimi wake umeyaharibu mema yake yote. Kuna mtu ambaye anaweza akaenda kufanya hija na akarejea na tukampokea, lakini hija yake anaweza akaiharibu kwa mwezi mmoja tu, ni kutokamana na maneno yake atakayekuwa anazungumza baada ya hija. Akasema Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wa innal abda, hakika na kuna mja mwingine, la yati yawm al-qiyama, atakuja siku hiyo ya kiyama, bisayiatin amthalil jibal, atakuja na maovu mfano wa milima na milima, fayajidu lisanahu qad hadamaha kullaha bikathrati dhikrillah, ataukuta ulimi wake umeharibu mema yote, umeondesha yale maovu yote. Kuna mja ambaye atakayekuja na maovu mfano na milima kwa milima siku hiyo ya kiyama, lakini ataukuta ulimi wake umeweza kuyaondosha yale yote kwa sababu ya kumdhikiri nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapokuja hapa kumdhikiri Mwenyezi Mungu ni kumuomba Mwenyezi Mungu wale ambao wao wale watoto wema ambao wamejua thamani ya wazazi wao, idadi ya dhikri ile Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kuwasamehe madhambi yao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hunaka fihi ikhtilafu wa hunaka fihi khilafun. Hapa ndo namalizia maelezo yangu kwamba katika dini kuna baadhi ya maelezo watu wanasema kwamba anna man qaraa alqur'ana, kwamba yule ambaye atakayesoma Qur'ani, fa inna alqur'ana la yasili ila almayit, kwamba ukisoma Qur'ani au jambo la Qur'ani haliwezi kumfikia yule ambaye aliyekufa. Lakini isma madha yaqulu sayyiduna Muhammad, tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza, hatha alaina, Mtume katuhimiza sana tuwaombee waliokuwa hai na tuombee wale ambao walikuwa mayiti. Hunaka ma fi taqyid inda ulama, hakuna taqyid kusema kwamba aliyekuwa mayiti asiombewi na yule ambaye aliyekuwa hai ndio aombewe. Ni mamoja kusema kwamba watu wanasema yule aliyekufa hawezi kunufaisha na yule ambaye aliyekuwa hai ndio ananufaisha. Aliyekufa hawezi kunufaisha na aliyekuwa hai pia hawezi kunufaisha, isipokuwa mwenye kunufaisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kanuni ya ahlul ilmi. Kwa hiyo kwamba sisi tunasema kwamba Qur'ani, innal Qur'ana, hakika Qur'ani yasilu thawabuhu ila almayit, zile thawabu zake zinakwenda kwa yule ambaye aliyekufa. Jambo la kwanza, tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sala ya mayiti. Jambo la kwanza, Mtume katika sala ya mayiti hakuanza na dua, ameanza na Qur'ani, na mwenyewe akasema inna ahsana hadithun kitabullahi, bora ya mazungumzo ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya mayiti mwenyewe ameanza na Qur'ani kisha ikaja dua, na ndio maana na sisi tunaanza Qur'ani kisha inafanya nini? Ikaja dua. Ijtima'u nnas, watu wamekusanyana katika swala zima la kuwaombea hawa. Je, jambo hili linakubalika kisheria au halikubaliki? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzika aliwaambia masahaba, istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Mtume akatumia tamko, jamani, muombeeni ndugu yenu, na Mwenyezi Mungu anasema inna wa innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Sisi hapa tumekuja ni ndugu na tunaombeana kama hatha alaina sayyiduna Muhammad. Kwa Kwamba jambo hilo lipo. Imekuja katika Shu'ab al-Iman ya Imamu al-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ummati ummatun marhuma, kwamba huu umma wangu mi Muhammad ni umma ambao Mwenyezi Mungu amehurumia sana. Anasema tadkhul quburaha bidhunubiha, kuna watu wataingia kwenye makaburi na madhambi, fayakhruju minha au fayakhruju fiha, watatolewa katika hayo makaburi, la dhunuba alaihim, watakuwa hawana madhambi. Limadha ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tumhasu dhunubahum biistighfari lmuminina, yatafutwa madhambi yao kwa ule wingi wa waumini kusema Allahumma fillahu au Allahumma fillaha warhamha. Hii katika Shu'ab al-Iman Imam al-Baihaqi, hadithi hii hata Albani ameisahihisha. Kwa hizi ndimi zetu kusema Allahumma fillahum, ni Mtume anasema hizo ndimi zenu zinaweza kwenda kumfutia dhambi hata ile kufa Marekani, kwa sababu amekufa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa vijana waliofanya jambo hili, je, wanapata dhambi au wao wanapata nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika Sahih al-Bukhari, Sahih al-Bukhari na Imam al-Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jaa rajulu ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad, faqala ya Rasulullah, Mtume akasema ewe Mtume Muhammad, inni ashtahi al-jihada ghaira anni la aqdiru alayhi, mimi natamania kwenda kupigana jihadi kiasi ambacho sina uwezo wa kwenda kupigana jihadi. Ish madha qala sayyiduna Muhammad, Mtume alimwambia nini kijana huyu? Akamwambia bana, wewe kama unashindwa kwenda kupigana jihadi na unatamania, cha kufanya ni hichi. Akamwambia, je, katika wazazi wako wawili yu yoyote yupo hai? Faqala hadha ar-rajulu baqiyat ummi ya Rasulullah, mama yangu ndio amebakia katika uhai. Ish madha qala sayyiduna Muhammad? Faqala birra alaiha, mfanyie nini? Wema. Bir alaiha, mfanyie nini? Wema. Bir alaiha, mfanyie nini? Wema. Fa innaka idha fa'alta dhalik, hakika wewe ukimfanyia wema baba yako akiwa hai, mama yako akifa, baba yako akiwa hai, mama yako amekufa, fa anta hajun wa mu'tamarun wa mujahidun, na'atun ba'da na'ati, kwamba huyu mtu Mwenyezi Mungu atamlipa malipo sawa na ambaye aliyefanya jihadi, sawa ambaye aliyefanya nini, aliyefanya umra, na sawa mtu ambaye aliyefanya nini, aliyekwenda hija. Kwa hiyo haya ni malipo ambayo kina Sheikh Sheikh na ndugu zake watalipwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, kwa hadithi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na wema wa baba na mama hauondoki baada ya kufa, liannahuma sababu fi wujudika, baba na mama ni miongoni mwa sababu ya wewe kuwepo. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu akasema anishkuru li wali walidaika, nishukuru mimi na wazazi wako. Ingetosha shukrani ingeenda kwa Mungu, ndio kawaumba. Mwanamke kuzaa ni njia tu Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameiweka. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Lakini kwa nini hawa wazazi wawili wanalipwa? Kwa sababu ni sababu ya wewe kumjua Mungu na uwepo wako. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Asante. Sheikh Farah.